Dr. Samia amepata pesa zote Benki ya Dunia kazileta huku, zinajenga barabara kutoka Iringa kuja Msembe kwenye gate. Na contractor anayejenga ameteuliwa, ilitangazwa tenda ya dunia nzima. Ameteuliwa kampuni moja inaitwa Chiko. Bahati nzuri Chiko huyo ndio anajenga uwanja wa ndege ndani ya Ruaha National Park. Kwa hiyo kwa sasa ndugu zanguni wa Idodi, kwa utaratibu wa tenda za kimataifa, contractor akishateuliwa kama huyu anapewa miezi 3 ya kujiandaa. Kwa hiyo yuko ndani ya muda wake wa kujiandaa wa miezi 3. Baada ya miezi 3 ndio mtamuona huku, labda mwezi wa kwanza hivi wangapi, mtamuona huku anakuja kujenga kambi. Atakuja kujenga kambi, ataanza kuleta ya madubasha hapo atakapojenga, lakini tumekubaliana na yeye amekubali, na serikali, waziri wa ujenzi aliagiza tutajenga kuanzia huku kwenda hivi. Yaani tutaanzia huku kwenda Iringa mjini. Ameomba fedha hizi Benki ya Dunia na amezileta zote Ruaha National Park. Kwa hiyo sisi watu wa Idodi tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza Dr. Samia kwa sababu ametutibu kidonda ndugu. Donda ndugu la huku ni barabara. Kilio chetu cha muda mrefu Mama Samia amekitibu, amejibu maswali yetu makubwa kabisa ya barabara kwa tarafa ya Pawaga. Tumpigie makofi japo asikie hayupo, lakini ataambiwa. Barabara hii itajengwa kwa fedha ya serikali, itaajiri Watanzania kwa kazi wanazoweza kuzifanya, na kwenye hii miji yetu mikubwa hii Tungamalenga, Mapogoro, Idodi wataweka na taa za barabarani. Tulipokwenda Isimani, mama nilimwambia tangu nimeanza 95 Isimani kuna kata inaitwa Malenga Makali, kwa sababu hata ungechimba wapi ungepata Malenga Makali. Mama Samia amemaliza hii kazi kwa muda mfupi. Tumetoa zaidi ya bilioni 12. Tumechukua maji ya Iringa mjini tumeyaleta Isimani, tumechukua Kilolo tumeleta Isimani, tumejenga matanki kila kijiji. Leo kila kijiji cha Isimani wanakunywa maji safi na salama kama ya Idodi. Pawaga wao hakuna siasa wala maisha bila mpunga. Lakini wenzetu Mungu amewapendelea, mto Ruaha wote unaishia Pawaga. Ukitoka Pawaga unapeleka maji Mtera. Walikuwa na mfereji wa zamani. Mama katika miaka 3, moja ya programu ya kilimo kubwa kabisa ameanzisha ni kujenga mifereji ya umwagiliaji. Mfereji mkubwa kuliko yote Tanzania wa shilingi bilioni 55 unajengwa Pawaga. Kuna mashamba pale zaidi ya hekta 15,000 yako pale yanasubiri kumwagilia kwa mfereji huu.
Kwamba Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana na utupelekee salamu za kutosha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta pesa nyingi za miradi zaidi ya bilioni 3 tumezipokea kata ya Idodi kwenye miradi ya elimu, afya na maji. Mheshimiwa Mbunge, hapa ulipokuja mara ya mwisho tulikuwa tuna changamoto ya maji bomba. Maji haya yalikuwa yanatoka kwa masaa mawili na baada hapo yamekatika. Lakini ukaagiza kwamba nitaleta watu kwa ajili ya kutatua hiyo changamoto. Tukapata milioni 241 ya kutatua changamoto na kero ya maji bomba, na sasa mradi ule umekamilika, bado kumalizia ofisi ya maji bomba. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia pesa hizi. Lakini Mheshimiwa Mbunge, ulipokuja hapa kwa mara ya mwisho, wananchi walisema tunapata shida sana kwenda Makombe, kwamba hakuna barabara inayotuunganisha Makombe, na sisi kipindi cha njaa uwaga tunahemea Makombe. Barabara ile sasa imefunguka na saizi mafundi wapo site wanajenga madaraja mawili, daraja la Kitanewa na lile la Makombe. Kwa hiyo tunakushukuru sana na utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupata fedha na kufungua hiyo barabara.